Hatimaye mtazamaji, tunaendelea kwenye episode ya 6. Karibu sana. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer, na tamthilia inaitwa To Love or To Defy. Huu ni mwendelezo katika episode ya 6. Tuliishia katika episode ya 5, sasa tunaendelea katika episode ya 6. Burudani inaendelea mtazamaji. Ni matumaini yangu basi uko tayari. Hakikisha kwamba una subscribe katika ukurasa wetu wa YouTube hapa ili uendelee kuenjoy. Karibu sana mtazamaji.
我不想侍寝，你说如果我侍寝了的话，那个人会嫌弃我。
Basi anasema ikiwa nitalala na mheshimiwa inaonyesha yule mtu anayenipenda ataniacha.
那如
Lakini kijana akasema mimi simjui huyo mtu. Akasema itakuwaje kama ni wewe? Sasa kijana amepiga jicho pembeni, anakuja anaona ka script. Ndio akashtukia anasema, kumbe huyu binti ananipanga eh?
儿臣也心悦娘娘。
Ndipo akamwambia basi hata na mimi nakupenda sana mheshimiwa. Na mimi pia natamani niwe na wewe. Nataka niondoshe vikwazo vyote vinavyotuzuia kwa ajili yako tu. Sasa kila anapomsogelea, anapotaka kwenda mapokezi, mrembo alikuwa anasogea mbali sana.
娘娘喝醉了，
Mheshimiwa, inaonyesha kwamba umelewa na pengine unachokiongea ukielewa.
烈酒上要保重身体啊。
Basi hebu achana na kunywa pombe, sio nzuri sana kwa afya yako. Mtoto wa kike akabaki pale haelewi, lakini tayari kijana alishaona ka script pale chini ambako basi binti alikuwa amepewa na mfanyikazi wake anaitwa Yilan.
这都已经过去5天，怎么还没有动静？
Unajua ni siku 5 zimepita. Mbona sasa Prince hataki kufanya chochote?
没有问题吧？
Una uhakika wewe kweli ulimwambia vizuri kwamba unampenda?
一个人，
Akakumbuka alipomwambia kwamba kuna mtu nampenda, ni handsome sana, ana mwandiko mzuri, ananisaidia kila wakati.
儿若娘娘
Na jamaa alipomjibu kuwa na mimi nakupenda pia, na ninahitaji kuwa uwe pamoja na mimi, nahitaji kuondoa vikwazo vyovyote vile vinavyotuzuia.
我也不知道。
Akasema mimi hata sina uhakika. Anajaribu kutafakari kidogo, akasikia mheshimiwa, mimi mtumishi wa mfalme amesema ujiandae leo, anakusubiria.
的人已经在，请吧。
Sasa unajua wale watumishi wa kifalme wanatumwagwa tu kwenda kupeleka taarifa. Kwa binti akawa ametakiwa tena kwenda, maanake mheshimiwa sasa anamsubiria akajiburudishe.
皇上一死，禁军会顷刻控制皇城。
Leo taarifa inaenda kwa master wa Shadow Palace kwamba walinzi wetu sasa wako standby. Baada ya tukio hili kulifanya, ina maana tutaichukua nchi ndani ya muda mfupi.
监下狱的
Sasa hebu tuambie, huyu princess wanamuita Princess Wei, binti ambaye sisi tunamuita
魏平可是
tunajua kwamba ni Princess Feki.
谁用啊？
Basi wanamtaka kwamba baada ya tukio lao la kuiteka nchi watamnyonga yule binti. Kwa hiyo basi walikuwa wanapanga njama kwamba sasa usiku huu tunaichukua nchi.
朕
Kijana akaanza kusema,
一定会统治好。
sasa baba, nakutakia kila laheri, kwa maana sasa mimi naenda kuitawala nchi yetu. Fikiria mtoto anataka kumua baba yake kwa sababu ya kuitawala nchi, yani mambo ya kimadaraka.
臣妾参见皇上。
Binti akafika pale akasema, mheshimiwa, nimeshawasili. Hizi ni nidhamu ambazo huwa wanafundishwa mara kwa mara, jinsi ya kumhudumia mheshimiwa, na ukikosea kidogo unaweza kuadhibiwa vikali. Mheshimiwa akamwambia, una haja ya kujifanyisha leo kwamba una adabu sana. Mheshimiwa huwa anapenda vitoto vichafu.
几日
Akasema sasa nafikiri ni siku chache zimepita, angalia jinsi
多，
皇上喜欢。
ulivyopungua. Akasema kama unapenda hivi nilivyo mheshimiwa, basi leo nitaweka juhudi zaidi. Kwanza mwamba akamnusanusa hivi, umejipaka marashi vizuri, inanukia. Haya basi, binti akawa amesogezwa kitandani, anatakiwa kwanza amtoe ile suti ile, ili ndio vazi la kifalme.
你果真是规。
Kaanza kumwambia, inaonyesha sasa umejifunza vizuri yale tulikuwa tunakuelekeza. Mzee akakakamata namna hii. Sasa angalia pale, kulikuwa kuna kitu fulani kimechomwa na kuna moshi fulani hivi wenye harufu nzuri ulikuwa ukiendelea kuzagaa zagaa. Binti sasa anamsubiria mzee apande juu pale. Wakati gani atampanda farasi? Wakati gani farasi ataanza kuondoka?
Picha ndo limeanza. Kidogo tunaona kama amevutwa hivi, lakini tunaona huu ni mkono wake mwenyewe. Mheshimiwa, nini kinaendelea?
你怎么了？
Kidogo akaanza kujisikia kama anakabwa hivi. Kabwa hivi, alafu ghafla akaanza kutapika midamu.
快来人呐！来人！
Basi ilibidi binti aanze kuita msaada haraka sana. Piga kelele kweli kweli. Lakini mtu wa kwanza kutokea kumpa msaada alikuwa si mwingine, huyu basi anaitwa Prince Oyan Shao. Alitokea kwa haraka sana, na mtu wa pili aliyetokea ni mwana pia wa mfalme ambaye anazaliwa na malkia mwingine, malkia ambaye alishatangulia mbele za haki. Huyu anaitwa Prince Oyang Heng, ndio Master of Shadow Palace. Sasa tunaona mheshimiwa hali yake si nzuri kabisa.
两位皇上是
Madaktari wa kifalme akasema, mheshimiwa, naona hali yake imekuwa mbaya kwa sababu hapumziki, anafanya sana kazi, lakini baada ya miezi michache atarudi katika hali yake.
造成的必个一年半载，只是服药期间，
Lakini basi ili kuwa na uhakika kwamba atapata afya nzuri na atarudi katika hali yake, inabidi azingatie kunywa dawa kwa wakati.
长乐宫离父皇的寝殿并不近。
Hapa katika kasri la baba ni mbali sana na kasri ambalo unapatikana wewe. Imekuwaje umekuwa wa kwanza kufika hapo? Umewezaje kuzipata taarifa kwa haraka?
哥，
Sema, lakini na wewe pia unakaa kwenye kasri la mbali, umewezaje kusikia kelele na kufika hapa kwa wakati?
顾外，
Ingawa nashukuru kwamba baba bado yuko salama, au labda pengine hii kidogo imekugafilisha.
这还没。
Wakaanza kubishana. Baba yao ambaye ndio emperor aliposikia hivyo akamtuma mlinzi wake kwamba tafadhali waambie waondoke hapa.
两位殿下，请吧。
Mheshimiwa anataka kupumzika, naomba mumpishe. Basi waliposikia vile wakatii yale maelekezo.
啊，母妃她不在，
Mama yangu hayupo hapa, lakini atakuja muda sio mrefu.
后就到。
Binti sawa.
哦，母妃叫娘娘来，
Lakini pia alikuwa ameagiza uje hapa mara moja, alikuwa anataka kuzungumza na wewe. Ni kutokana na yale yaliyotokea jana usiku. Kijana ana wasiwasi kwelikweli. Kwanza anampenda huyu binti na amekwisha elewa kutokea katika ile script yake ya kwamba binti hajui kutongoza. Ni ngumu sana kwa binti au mrembo au mtoto wa kike basi labda pengine kumtongoza mwanamume. Ndio maana basi tuliona Princess Wei au Princess Feki akipata wakati mgumu sana kumuelezea kijana hisia zake mara ya mwisho.
但除了对父
Anasema unajua, baada ya tukio lililotokea ulipokuwa na baba yangu, nashindwa kuelewa nini ambacho kilitokea. Lakini tunaona kumbe kuna mtu alifika kubadilisha ule udi ule ambao unatoa uvumba mzuri, akaweka uvumba mwingine wa sumu.
值得你这么冒险？
Akamuuliza, lakini kijana, kwa nini uliingia katika hatari ya mambo yale?
您解忧，
Akasema ikiwa basi hiyo itakusaidia wewe uweze kuwa sawa, nafikiri si baya, yani hakuna baya. Binti akawa na wasiwasi sana kwamba sasa kijana amejiingiza kwenye mambo magumu sana. Akasema haya ni maamuzi yangu mimi mwenyewe, kwa hiyo huna haja ya kujilaumu.
到。
Kidogo ikatangazwa malkia amefika.
参见贵妃娘娘。
母妃，
近日陛下身体抱恙，
Baba yako haendelei vizuri hata kidogo, hali yake ni mbaya.
就安心住在我长乐宫，
Unatakiwa kutulia kuhakikisha uko sehemu moja.
只管来找本宫便是。
Akaanza kumsemesha binti, haya, pole sana, vipi unaendeleaje? Akasema salama.
欧阳绍，跟我来。
哎，
Lakini alipokuwa pale akamuita mtoto wake, haya wewe, hebu njoo nifuate.
我
Mtoto wake anaitwa Oya Shao. Ni nini mama, umenitia nini? Sasa wamezunguka upande wa pili ili kuongea wao wenyewe. Wewe Oya Shao,
你父皇日日唤你伴驾，
unatakiwa kuwa upande wa babako kila wakati. Kwa nini unakuwa mzembe namna hiyo?
你 广 力都看不出来。
Yaani ina maana mpaka babako anapata ile tatizo, wewe ulikuwa wapi? Kijana kutazama kule akamwona binti anasikiliza. Princess Feki huyo ambaye basi wanajua kwamba ni Princess Abia. Akasema hebu angalia.
张魏嫔
Wewe unajua kabisa kwamba huyu binti ambayo yanatokea huko katika nchi ya Wei.
记住了没有？
Wakati wowote ule lolote lingeweza kutokea akiwa na baba yako.
你这么个呆瓜！
Kwa nini wewe nimekuza kijana mpumbavu kama wewe? Mama, usiseme hivyo. Lakini yote yakiwa yanaendelea kule kwenye Shadow Palace, aliyeitwa hapa ni Yilan. Sasa amewekwa mtukati.
娘娘，过来就是想，
Mheshimiwa. Mheshimiwa. Hapana, nimemwita mwenzio leo, nataka tuzungumze. Ni nini kilichosababisha baba kuugua ghafla namna hii?
只 能请魏嫔娘娘来。
Ndio maana imebidi niwaite wote hapa. Sasa wote wanataka kunyongwa. Hii ni sehemu ya siri sana. Mheshimiwa, tafadhali naomba uniwe radhi. Nitakwambia kila kitu, naomba unisamehe. Haya, hebu mwachie aongee. Basi akaachiliwa.
是五皇子。
Haya, Yilan akaanza kuongea akasema aliyefanya hivyo ni Oyan Shao, ambaye basi huyo ndio prince wa tano, mtoto wa mfalme. Una uhakika? Basi ndio hivyo mtazamaji, tumeikamilisha episode hii kama kawaida, na burudani lazima iendelee mtazamaji. Wewe hakikisha utaendelea kuwa karibu nami, utaendelea kufuatilia episode inayofuata ambayo basi itakuwa episode ya 7. Lazima uendelee kuenjoy kama kawaida. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer, na kama unavyoelewa hapa tunazingatia quality, tunazingatia ubora kuanzia studio sound mpaka picha pia. Kwa hivyo basi hakikisha uko sambamba na mimi kwenye channel yetu mama, channel yetu namba 1 ambayo ni ya Michael Lukindo Mr. Informer. Wala usitishwe na chochote pale tunachofanya mtazamaji. Kumbuka wewe sio mtazamaji pekee. Channel yetu ina watu karibia 118,000. Watu wote hawa mtazamaji, wakati mwingine unapoondoa picha, wengine huwa wananifuata kupitia email address ambayo imewekwa pale kwenye YouTube. Wananiomba DJ, tafadhali kuna sinema ilikuwa inaitwa hivi ukaifuta, tunaomba uirudishe. Sasa watu wanapokuwa wanaomba burudani, mimi nawapa burudani mtazamaji. Ikiwa wewe ulishaiona hiyo picha, si mbaya, usiangalie. Kuna mwenzio ambaye ni mpya ndio kwanza amesubscribe, yeye anaiona kwa mara ya kwanza. Unajua wewe unanifuatilia ndio maana unajua kazi zangu zote. Kwa yule mgeni ambaye hajawahi kuziona zile kazi ambazo nimezipachika, basi ni haki yake na yeye aweze kufuatilia. Kwa hivyo basi endelea kufuatilia YouTube yangu ya Michael Lukindo Mr. Informer. Tutakutana pia katika episode inayofuata hapa.